Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kila mtu kwenye hii dunia anayo malengo, na ni vizuri sana kuweka malengo, kwa sababu unapokuwa unaweka malengo, malengo yana kazi nyingi sana. Malengo maana yake ni nini? Malengo ni mambo ambayo umeyakusudia kuyafanya, ama ni mambo ambayo unatarajia kuyafanya. Kuna mambo mengi sana. Kuna mtu mwingine anatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa, kwa hiyo ndio malengo yake. Kuna mtu mwingine anatamani kuwa mwanasiasa mkubwa, ndio malengo yake. Kuna mtu mwingine anatamani kuja kuwa daktari, ndio malengo yake. Kuna mtu mwingine anatamani kuwa mfanyabiashara, ndio malengo yake. Kwa hiyo hayo ni malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa inabidi uweke malengo kama unataka kufikia mafanikio katika maisha yako. Aina za malengo. Aina ya kwanza ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mfupi ni malengo yale ya wiki moja, miezi mitatu, miezi mitano, miezi saba, mwaka, mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa hiyo hayo ni malengo ya muda mfupi ambayo umeyakusudia kuyafanya katika muda mfupi. Lakini aina ya pili ni malengo ya muda wa kati. Malengo ya muda wa kati ni malengo kuanzia labda miaka mitatu, mitano, sita, saba. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya muda wa kati. Kwa hiyo ni malengo ambayo umeyakusudia kuyafanya katika kipindi fulani. Lakini aina ya tatu ni malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu ni malengo kuanzia miaka 10, miaka 20, miaka 50, miaka 100. Kwa hiyo kuna malengo ambayo unakuwa umejiwekea. Kwa hiyo hayo malengo utakuwa unayafanya na utakuwa unaenda kuyafikia endapo kama utakuwa umeshayaweka. Kwa hiyo ni vizuri sana kujiwekea malengo ya aina zote hizo tatu. Yatakusaidia sana katika maisha yako. Ukiona mtu amekuwa mtu mkubwa, ukiona mtu amekuwa mwanamuziki mkubwa, ukiona mtu amekuwa mwigizaji mkubwa, amekuwa mwigizaji maarufu, ukiona mtu amekuwa mtumishi mkubwa, mtumishi maarufu, kuna mipango na mikakati ambayo alikuwa ameiweka. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana katika maisha yako. Kipindi kijacho tutaanza kujifunza kuhusu kazi za malengo katika maisha yako. Niseme vikuwa asante sana kwa kutizama video hii na Mungu akubariki.